Mapenzi yanaharibu future, mapenzi yanaharibu focus, mapenzi yanaficha hekima na akili na yanaleta hisia na mihemko kwenye maisha. Watu wengi ambao mpaka leo wameumia, watu wengi mpaka leo wamekosa mwelekeo, watu wengi ambao mpaka leo wanateseka kwa sababu ya mapenzi, ni wale watu ambao waliona mapenzi ni sehemu halisi ya maisha katika kila kitu wanachokifanya, na yale mapenzi wakayapa kipaumbele namba moja kwenye maisha. Leo nataka anza kutengeneza moyo wa upendo, anza kuondoa moyo wa mapenzi. Mapenzi ni kitu cha muda, mapenzi ni msisimko, mapenzi ni mhemko, mapenzi ni ile hisia juu ya mtu fulani kwa sababu unataka kitu fulani. Unaweza ulete mapenzi juu ya mtu kwa sababu unataka akusaidie, labda akupe kodi, labda akupe kitu fulani. Lakini upendo ni ile hali ya